Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. There is something happening here in Kenya, especially in ODM party. Something bad is happening, and I think it is a corruption thing. I don't know the position of deputy, and I even don't know the role of deputy, because when a governor dies, deputy took over. We have seen here in Kenya, when Nderitu Gachagua died, deputy akachukua mali alikuwa. When Waititu was impeached, naibu wake alichukua. When Kawira Mwangaza was impeached, deputy wake alichukua. When John Pombe Magufuli alikufa Tanzania, deputy wake ambaye ni Samia Suluhu alichukua. In ODM, when a party leader died, the real brother anachukua.
The father of three,
Is that a democracy? I'm just asking, is that a democracy?
Michael 5-month-old Joyce,
Raila amekufa, ndugu yake akagrab hiyo chama. And ODM have us two deputy party leaders.
so he meet their individual needs.
Kwa nini deputy asichukue hiyo role without seeing which tribe is that? That tells you that bado mapambano.
Bananas on the streets of Nairobi to earn a living.
Kama ODM ingekuwa chama ya ukweli, Oburu Odinga angekuwa party leader, because he's not a deputy. He's not a deputy party leader.
Begins at the crack
When a party leader dies, that's the role of a deputy. He's being paid money to maintain that position in case of any vacancy. Then he or she chip in as a party leader. So that tells you that in ODM there is problem and chaos will erupt soon, if I'm not wrong, ladies and gentlemen. ODM iko na corruption. That is what I'm saying. Kama ingekuwa chama yenye iko wazi, hata Oparanya angekuwa party leader. Abdul Nasir angekuwa party leader because it's the party leader.
including a change of
Not angekuwa party leader because alikuwa naibu.
milk and other necessities.
Hadi mwenye alikuwa na act kama party leader wakati Raila alikuwa anatafuta ile kiti yake ya AU ambaye alikuwa Anyang' Nyong'o, alipeana hiyo silaha kwa ndugu yake Raila Odinga. That tells you that hizi chama ambaye mnaona hapa Kenya ziko na corruption ndani yao. That's what I've realized. And that's how ODM works.
But Daniel confidently carries on, knowing his
Kama ingekuwa wazi, hiyo party, hiyo party position, hiyo party leader awangempea Oburu Odinga.
harsh working environment Joyce has not been in hospital.
That icon, the name Odinga, angekuwa.
Dust and cold illnesses, with the little cooking like
Yeye angekuwa tu mtu wa witness tu, kuona tu, kuoversee tu vile party ya ODM inaendelea. Akiona kama inaendelea mbaya, anasema ni inafaa ikuwe hivi hivi. Angekuwa tu guide, lakini angekuwa party leader. Hiyo corruption imeonekana hapo, of which watu wengi hawatanyamaza huko mbele. Kuna wale wa kusema yes sir, watanyamaza, lakini kuna wale wengine wanaangalia mbele, hawatanyamaza, watang'ang'ania hata wao wafanye nini, waipate, kwa sababu kila mtu amepigania ODM. The moment position ikitokelea kimungumungu, bado ni familia tu. A party should not be for a family only. That is what I'm trying to say, ladies and gentlemen. If upon you have not subscribed my channel, I'm requesting you to subscribe my channel for more updates daily.